Ah, kwa hiyo mimi mnani limit, si ndio? Vyumba vyote hapa si vya kwangu na hii nyumba si ya kwangu. Kwa hiyo utaniambiaje chumba fulani usiingie, chumba fulani uingie? Hmm? Na haya mavazi nimevaa kwa sababu nipo kwangu nyumbani. Na wasiwasi gani nipo ndani? Sawa.
Lakini mama,
Lakini mama nini bwana, hebu sogea ukombe shida yangu. Sogea kidogo. Sogea sasa nikwambie, eh? Okay, tuachane nayo. Mimi nimekufuata wewe huko. Na mazungumzo kidogo na wewe. Blai, unanisikia lakini? Hebu sogea huku basi. Nisikilize. Nimekuja hapa kukuambia kitu kimoja. Nimekupokea hapa, mke wako kazungumza mengi. Nadhani hata wewe unayajua. Huna kazi, hela huna. Hmm? Sasa mimi mama la mama mjini kote kwangu najua vizuri kutafuta hela. Nataka nikuwezeshe.
KK mbili king'ang'anizi, ai ndo mimi huyo, na yafosi mapenzi, ai ndo mimi huyo.
Karibuni wanangu.
Asante mama. Unajua mama, leo tumekuja hapa kwa sababu tuna shida. Kule ambako tulikuwa tumepanga tumefukuzwa kwa sababu ya kukosa kodi ya kulipia. Alafu mama, kama unavyojua mume wangu mimi hana kazi ambayo inamfanya apate pesa ya kukidhi mahitaji ya pale tulipokuwa tunaishi. Na mwenye nyumba ndio hivyo, hataki kutuona, akatupia vitu vyetu nje. Nikaona nije kwako mamangu, maana wewe ndio mamangu. Sina pengine pa kukimbilia zaidi hapa nyumbani. Mama, nahitaji msaada wako.
Haina tabu wala sio shida kuja kwenu. Hapa unajua ni kwenu na wewe mtoto wa kipekee hapa. Hmm? Kumbuka nakupenda sana mwanangu, sina mtoto mwingine zaidi yako.
Asante mama.
Jisikie uko nyumbani. Kwanza nakupa pole kwa kukunyanyasa huyo mama, kukutolea vyombo vyako nje na kukutupia kama una familia wakati unayo. Alafu pia nakupa hongera mwanangu, umekuwa siku hizi una akili. Ingekuwa mtoto mwingine mama rafiki zake, mimi nimefukuzwa, mimi nimefanyaje, maneno yote yangeisha. Lakini wewe umekuja moja kwa moja wapi? Kwa mzazi wako. Ila mwanangu umekuwa. Karibu hapa ni kwako. Jisikie kama uko nyumbani. Baba,
Naam.
karibu nyumbani.
Asante mama. Sema mama, inabidi unisamehe mimi kwa sababu nimeshindwa kumlea mwanao. Huko tulipokuwa tunakaa mpaka imefikia kitendo tunafukuzwa kwa sababu ya kodi, na ukiangalia mimi sasa hivi sina kazi. Tuhifadhi tu kwa siku kadhaa hapa, nikipata pesa nitaenda tena nitapanga sehemu hadi tu nitafute kazi ya
Usijali mwanangu, kwa kuwa hapa kwa mamako umefika. Kwa hiyo vumilia tu, yataisha. Sasa mwanangu, nadhani chumba chako unakijua.
Abe. Ndio.
Ingia ndani kasafishe vizuri, Mwenzio akapate hiyo mizigo, mje nayo hapa mkae.
Unajua ni mizigo mingi, ni kigodoro tu tunaenda kukipata mara moja na kuja nacho sawa.
Babangu, kiwe kigodoro, kiwe kigunia, hapa umefika. Utatoa hata godoro langu la ndani utalalia. Shida hamna.
Hamna mama, huwezi kanipa hifadhi alafu nipe na godoro, ngoja nikachukue tu hiyo. Basi ngoja mimi niwaache niwahi kuchukua vitu kwa sababu viko nje pale.
Haya babangu.
Uwahi kurudi mume wangu.
Ah, usijali.
KK mbili king'ang'anizi, ai ndo mimi huyo. Sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida, ona walai. Sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida. Kama shida nafanya kadange, sasa ya nini nione ajabu? Kawaida kwenda kwa mpalange napita.
Tena watoto hadi vibabu walai, sikufichi mama, shida shida shida, yani
Pole mume wangu.
Asante. Sasa sikiza, kwanza mama yako yuko wapi?
Mama yuko nyuma huko uani.
Yuko nyuma.
Mm.
Okay. Mimi nimekuja na nguo hizi hizi tu. Vipi begi yako kubwa ile ulikuja nayo?
Ah, begi nilibeba.
Ah, basi sawa. Wewe peleka ndani. Pange pange vitu.
Usijali mwaya.
Ah,
Karibu ndani.
usijali. Unajua tena ukweni. Naogopa eti.
Amna, usijali bwana.
Blai. Blai. Sasa unachogopa nini eh?
Mama.
Mama nini? Vipi, mbona unastuka hivi?
Hmm?
Unachokiogopa wewe nini? Mtoto wa kiume wewe.
Sasa mama, kwa nini umeingia bila hata kupiga hodi?
Nimegonga, labda hujasikia, lakini nimeugonga sana mlango ndo nikaingia. Bwana. Hakuna kwa muga muga. Okay, tuachane nayo. Mimi nimekufuata wewe huko.
Sasa unakujaje hivyo? Na hiki ni chumba ambacho mimi nalala mimi na mke wangu. Je, akitukuta?
Ah, kwa hiyo mimi mnani limit, si ndio? Vyumba vyote hapa si vya kwangu na hii nyumba si ya kwangu. Kwa hiyo utaniambiaje chumba fulani usiingie, chumba fulani uingie? Hmm? Na haya mavazi nimevaa kwa sababu nipo kwangu nyumbani. Na wasiwasi gani nipo ndani? Sawa.
Lakini mama,
Lakini mama nini bwana, hebu sogea huko kwanza. Sogea bwana wewe. Unaogopa ogopa nini? Blai, unanisikia lakini? Hebu sogea huku basi. Nisikilize. Nimekuja hapa kukuambia kitu kimoja. Nimekupokea hapa, mke wako kazungumza mengi, nadhani hata wewe unayajua. Huna kazi, hela huna. Hmm? Sasa mimi mama la mama mjini kote kwangu najua vizuri kutafuta hela, nataka nikuwezeshe. Mtoto, si unajua maisha ya mjini yakoje? Hebu nyanyua shingo yako basi unavyoongea na mimi eh? Niangalie basi.
Unataka unipe mtaji au?
Ah, eti mtaji. Ukitaka mtaji pia utapewa, lakini kwa sharti moja. Uko tayari?
Mama, hivi unajisikia hichi ambacho nakiongea sasa hivi?
Sharti langu dogo sana, na ukiliweza kila kitu, hata nyumba hii inaweza kaa kwako. Upo? Mimi nataka kuwa na wewe kimapenzi.
Mama,
Mama nini? Mama, nimekubeba mgongoni, hmm? Nimekubebea kadi lako la kliniki mpaka ukaniambia mama, mama yako yuko huko, umemwacha kijijini. Mimi sio mama, uzee mwisho Chalinze. Upo hapa mjini wote mabebi tu. Unashangaa nini? Cha kushangaa wewe mtu mzima nini eh?
Sasa
Sikiliza nikwambie, usiongee sana eh? Hapa ni kimoja tu kunikubalia kwamba utakuwa na mimi kimapenzi, ndio hicho tu.
Mama, juu unatania sana. Sasa mimi humu ndani naishi na mwanao, iwezekane vipi tena niishi na wewe tena kimape? Mama, acha kunichanganya basi.
Oh. Kwa hiyo kumbe nimekuja kiupole, kiheshima na bado unisikilizi, si ndio? Sasa nisikilize, naona unataka uone upande wangu wa pili, si ndio? Hapa ni kwangu, sawa? Nyumba hii hakuna alionisaidia kujenga. Hujui nilizunguka vipi kuipata hii hela mpaka nikajenga hii nyumba, sawa? Umekuja tu umekaa na mke wako hapa, Sijui umenielewa vizuri? Sasa nisikilize. Nisikilize wewe bwege wewe. Maanake mimi nakuita kama bwege mmoja. Kazi huna, hela huna. Mtu anakuletea hela unalingalinga, muangalie kwanza. Nitaka nikupe hela hizi. Umeziona hizi? Nitaka nimekuja nazo kwa ajili yako. Lakini kwa ujinga wako wewe, acha niondoke nazo. Mbavu mmoja wewe. Utabakia hivyo hivyo. Unachakua mtoto wa mjini, una kazi una mbwela mbwela, muangalie kwanza. Macho makubwa. Tafuta kazi ha.
KK mbili king'ang'anizi, ai ndo mimi huyo, na yafosi mapenzi, ai ndo mimi huyo, kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie, kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie, mi napenda sipopendwa.
Sikia nikwambie mume wangu. Unajua humu ndani hamna kitu chochote cha kupika. Hakuna unga, hakuna mboga wala nini. Maji tu ndio yamo ndani. Si, yani mimi hata sijui nikwambie nini mume wangu. Maana mama mwenyewe ndio hivyo, mamangu mimi ni single mother. Hana mtu yote wa kumsaidia. Na tumekuja hapa haimaanishi kuwa basi ndio tumtegemee kwa kila kitu. Mume wangu tunatakiwa tujitahidi basi.
Kwa hata unga kidogo hamna?
Hamna chochote mume wangu. Kwa mimi nimekuja hapa kukuomba hata kama una kitu kidogo unisaidie nikanunue unga.
Sawa, mimi ni mtoto wa kiume naelewa. Na kila kitu na yani kila kitu kinachoendelea hapa mimi najua, sawa. Wewe mwenyewe unaona kabisa tumefika jana, sijatoka. Hiyo hela mimi nitaitoa wapi? Eh?
Lakini mume wangu, nawe ukumbuke ni mwanaume unatakiwa upambane. Hata kama ndio tumekuja jana tu, basi ungezunguka zunguka mtaani huko, ungepata hata kinanilii kiji 200 au nini, tungepata kununua chochote.
Sasa wewe unajua kabisa nimefika jana. Mitaa yote hii mimi sielewi nitokee wapi, niingilie wapi na nitokelee wapi. Sikia nikwambie, isiwe kesi. Kwa sababu kuna mshikaji wangu nilikuwa nawasiliana naye jana, naambia kuna sehemu anajenga kule gorofa. Kwa hiyo natakiwa niende kule ni force kazi. Najua kule siwezi nikakosa kibarua. Kwa hiyo nikienda nikirudi lazima vitu vyote nitakuja navyo. Siwezi nikamtegemea mimi mama mkwe, hata kama amenisaidia. Siwezi nikamtegemea kwa kila kitu.
Unamaanisha mume wangu leo, kwa hiyo leo tusile mpaka kibarua hicho upate, si ndio?
Sasa mke wangu, wewe mwenyewe unaelewa. Okay. Sasa mimi kuanzia jana tuko wote, sijatoka. Hiyo hela mimi nimeitoa wapi? Si lazima nikaforce kwanza ndo nipate.
Mume wangu, lakini mambo mengine sijui unafanyaje.
Sasa nafanyaje vipi? Huu sio muda tena wa kulaumiana basi. Okay, sikia. Kwani mama mkwe hayuko ndani?
Atakuwepo.
Sasa kama yuko ndani basi si anaforce yeye mwenyewe mazingira.
Hata kama muda mwingine mume wangu nao ufikirie. Sasa mimi naishije sasa? Yaani tunakaa tu tunaangaliana tu tunywe maji tulale basi. Ah, maisha mimi.
Sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida, ona walai sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida, kama shida nafanya kadange, sasa ya nini nione ajabu?
Eh?
Kawaida kwenda kwa mpalange, napita na watoto hadi vibabu walai.
Wewe. Kaa hapa kwanza. Nisikilize. Eh?
Mama.
Lakini mama nini? Eh? Hebu ungenisikiliza mimi nilichokwambia. Yote haya yangetokea? Yangetokea. Muangalie kwanza. Wewe mwanamume suruali, ujiwezi juu mpaka chini.
Mama, hayo matusi sasa unanitukana. Unanitukana na yaani wewe unanihitaji hivyo sasa?
Matusi unayataka mwenyewe. Mvulana usiojielewa.
Ungekuwa unanielewa mtoto wa kiume wewe, hata hela usingekuwa unadaiwa na mke wako kama vile, afu uweze kutoa. Mwangalie kwanza. Eh? Una hata shilingi 100 hapo ulipokuwepo. Afu nakwambia unalingalinga.
Mama, unazidi kunichanganya ujue. Sa kule nachanganywa na wewe tena unazidi kunichanganya, mimi sielewi.
Sikiliza baby, sikuchanganyi. Eh? Wewe nikubalie uone kama nakuchanganya au vipi. Eh? Yote hayo unachanganyikiwa kwa sababu uje.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu huyo.
Mume wangu, sasa huku unafanya nini?
Huku nilikuwa nataka niende hivi kwa sababu kama jinsi nilivyokuwa nimekupanga kwenye ile mission.
Hata kama ndio uondoke bila kuniaga, alafu huku hamna njia, mume wangu. Wewe umekuja kujificha huku, mimi hata sijui shida nini.
Amna, nimesimama baada ya kusikia sauti yako.
Twende ndani.
Ndani tena? Mimi nataka kuondoka sasa hivi.
Twende ndani, mimi nakuhitaji, twende ndani. Twende bwana.
King'ang'anizi aindo.